Shukran sana Edward Kondela kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, moja kwa moja tuelekee mkoani Kagera ambapo mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini Alvaro Rodriguez amesema Umoja wa Mataifa kupitia mashirika yake utaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania kuimarisha huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo ustawi wa watoto wenye mahitaji maalum.
Mwakilishi huyo wa Umoja wa Mataifa amesema hayo alipotembelea shule ya msingi Mgeza Mseto iliyopo wilayani Bukoba ambayo inahudumia watoto wenye mahitaji maalum na kukagua mradi wa ujenzi wa hosteli na zahanati chini ya ufadhili wa shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF. Tujiunge na mwandishi wetu Charles Mwebea kutokea mkoani Kagera.
Tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 mwaka jana limeathiri baadhi ya majengo ya shule hii inayochukua wanafunzi wenye mahitaji maalum, ambapo shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF limejikita mahala hapa na kuanza mara moja mradi wa ujenzi wa mabweni manne ya wanafunzi, zahanati pamoja na kiwanja cha michezo, vyote vikiwa na thamani ya dola za Kimarekani 318,000. Mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa hapa nchini Alvaro Rodriguez anatembelea shule hiyo na kukagua maendeleo ya mradi huo, ambapo anasema Umoja wa Mataifa utaendelea kushirikiana na serikali ya Tanzania katika kuimarisha ustawi wa makundi mbalimbali ya kijamii ikiwemo watoto wenye mahitaji maalum.
And we're very happy that UNICEF is able to provide support in close collaboration with the government, and we're hoping that having listened to your needs, we will discuss with UNICEF and other UN agencies if we can help you, if we can help you more.
Tunafurahi sana kwamba UNICEF imeweza kutoa ufadhili huu pamoja na serikali, na tunatumaini kwamba baada ya kusikiliza mahitaji yenu tutajadiliana na UNICEF pamoja na mashirika mengine kuona namna gani tutaweza kuwasaidia zaidi. Kadhalika, ziara ya mwakilishi huyo wa Umoja wa Mataifa hapa nchini inatia nanga katika shule ya sekondari seminari ya Rubya, ambapo mradi wa umeme wa jua wenye thamani ya dola 50,000 umeanza kutoa matunda shuleni hapo ukifadhiliwa na shirika la maendeleo duniani UNDP.
The center is lightened during the night, smooth learning teaching activities and require power like internet use, PowerPoint demonstrations, and computer classes.
Eneo letu kwa sasa lina mwanga usiku na kurahisisha shughuli za ufundishaji nyakati za usiku na maeneo yanayohitaji umeme kama matumizi ya umeme na madarasa ya kujifunzia kompyuta.
The long and computer classes.
Hata wananchi wa kijiji cha Bushasha wilaya ya Bukoba nao ni wanufaika wa mradi huo wa umeme wa jua katika zahanati yao ya kijiji, na licha ya kushukuru kazi inayofanywa na mashirika hayo ya Umoja wa Mataifa, wakawa na ombi kwa serikali.
Tuna waganga watatu, watu ni wengi. Wakati mwingine mganga anaweza mwingine akawa yuko likizo, mwingine ameenda semina, amebaki mganga mmoja. Sasa huyo mganga mmoja hawezi kukidhi huduma zote.
Mtu anaanza jute tangu asubuhi, anafika saa 9:30 hapumziki, anaendelea anafanya PM, anaendelea anafanya hata night. Baada ataendelea ndani ya siku 7, atakabidhi mtu mwingine, atapata hofu 2 kwa wiki. Angalia masaa hayo yote.
Charles Mwebea, TBC, Bukoba.